Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuhifadhi. Karibu ikiwa ni asubuhi njema, what a chilly morning, lakini tunashukuru Mungu kwa wema wake. Karibu tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, na hii leo ningependa tusome katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 6. Tutakuwa nasoma, of course naweza soma tu mstari wa 15 na 16, lakini ili tupate kuelewa vizuri nataka tuanzie mstari wa 12 hadi mstari wa 16. Kwa hivyo Judges chapter 6 verse 11 to verse verse 12 to verse 16. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Naam, na unapofungua Biblia yako unaponakili chini, niruhusu nikukumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi enenda tu pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi, naam, tunapozidi pale kitabu cha Waamuzi sura 6 kuanzia mstari wa 11, Biblia inasema hivi: Malaika Mwenyezi Mungu akaenda akaketi chini ya mwaloni wa Yoashi Mwabiezeri huko Ofra. Gideoni mwana wa Yoashi, of course nimeanzia 11 samahani, lakini cha twende tu. Gideoni, Biblia inasema kwamba Gideoni mwana wa Yoashi alikuwa anapura ngano ndani ya shinikizo la kusindikiza zabibu ili Wamidiani wasimuone. Mstari wa 12, yani alikuwa amejificha. Malaika Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia, Mwenyezi Mungu yu pamoja nawe ewe shujaa. Ona anaitwa shujaa. Mstari wa 13, Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu ambayo wazee wetu walitusimulia wakisema, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetutoa nchini Misri, lakini sasa Mwenyezi Mungu ametutupa na kututia mikononi wa Midiani. 14, Mwenyezi Mungu akamgeukia akamwambia, nenda kwa uwezo ulio nao ukaikomboe Israeli kutoka Wamidiani, ni mimi ninayekutuma. 15, Gideoni akamjibu, tafadhali Bwana, nitawezaje kuikomboa Israeli? Ukoo wangu ndio dhaifu zaidi katika kabila la Manase, na mimi mwenyewe ni mdogo kabisa katika jamaa yetu. 16, Mwenyezi Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, nawe utawaangamiza Wamidiani kana kwamba wangekuwa mtu mmoja. Naam, naposoma pale katika andiko hili, mpendwa msikilizaji, napata mtu ambaye anauliza maswali. Gideoni ako pale mafichoni, amejificha, akifanya kile ambacho anafanya, hataki aonwe na Wamidiani wale ambao ni maadui zao kwa wakati huo. Na anafika mahali anaitwa shujaa, shujaa kuja, mpaka anaangalia anasema, nani ananiita mimi unaniita shujaa? Mpaka anaanza kuuliza yuko wapi huyo Mungu ambaye, maana tumesikia story, sijamuona, lakini tumesikia story kulingana na yeye, tumesikia story kwamba sisi Mungu alituokoa kutoka kule nchi ya utumwani na akatuleta hapa na bla bla bla, lakini anauliza huyo Mungu yuko wapi? Maana nasikia alikuwa anatenda, lakini saa hii ni kama hatendi, ni kama saa hii Mungu alishatusa, ni kama saa hii ama alishiwa nguvu, ni kama saa hii ama hafanyi tena, ama hayupo, kwa sababu nasikia tu story ya vile ambavyo alifanya, lakini saa hii hajatenda. Gideon anauliza pale kwa sababu amejificha, anasema sisi ni lile taifa tu, kama ni wale wana ni sisi tu, lakini huyo Mungu aliyetuokoa wakati huo ni saa hizi ni kama hatuokoi, maana ametuacha mikononi mwa Wamidiani watumalize. Maana ukimwangalia yeye mwenyewe alikuwa anaona afai, amejificha ako mafichoni, akijua kwamba there is nothing we can do. Lakini basi ndio huyo, wakati anaamini kwamba there is nothing they can do, kuna yule ambaye anamwambia shujaa, wewe ni shujaa, karibu shujaa. Kwa hivyo anaangalia anaona huu ni mzaa ni nini? Do you mean what you are saying? Alafu anauliza yuko wapi huyo Mungu? Kwa nini? Kwa sababu anasema kama basi angekuwepo hatungekuwa tunapitia haya. Kama alitupenda na anatupenda vile alivyotupenda akatuokoa toka katika nchi ya utumwa, then hangeruhusu tupitie hali ambayo tunapitia. Tunajificha ficha na sisi ni wana wa Mungu. Mbona asituokoe tokana na hii? Ndio maswali nilikuwa najiuliza pale. Mbona kama alitenda wakati huo, mbona asitende sasa? Na ndipo basi nikawa nafika hapo naanza kuuliza, nataka kuzungumza na mtu ambaye anauliza yuko wapi Mungu? Mungu ambaye nilisikia kwamba yeye huponya. Nimekuwa mgonjwa, nimefunga na kuomba, lakini Nimeombea mtu ambaye ni rafiki wa kwangu wa karibu, lakini sioni akipona. Kwani huyo Mungu wa uponyaji ako wapi? Na watu wanamuaccess vipi? Yaani wanaomba aje? Labda naomba vibaya, wanaomba aje ndio wanapona? Ama ni dhambi nimetenda, ama siko. Ye, yuko wapi huyo Mungu? Kuna mtu anasema nimesoma na makaratasi, nimeapply kazi, lakini naona wengine hata waliosoma nyuma yangu wakipata kazi, mimi sina. Yuko wapi Mungu ambaye anapeana kazi? Yuko wapi Mungu ambaye ni Mungu mwenye kibali? Yuko wapi Mungu ambaye anaweza akanifungulia njia nami nipate kazi pia? Naona wenzangu ambao ni rika yangu ambao wameolewa wako katika ndoa zao. Yuko wapi Mungu ambaye atanipa mume wangu? Mungu atakayenipa mke wangu? Yuko wapi huyo Mungu? Twaona Mungu kwenye Biblia akampa Sara mtoto akiwa miaka imepita, amepita menopause, vile ambavyo naelewa, yani alikuwa ame give up completely, lakini kunaye Mungu ambaye alimtendea. Mbona alimtendea na mimi ndio huyu nimekaa kwa ndoa miaka nyingi? Yuko wapi huyo Mungu? Labda ni maswali ambayo unajiuliza pale kwamba yuko wapi huyo Mungu ili nami pia nitendee. Mbona mimi anitendee? Mungu uko wapi basi uliyezungumza na Musa katika burning bush? Yuko wapi huyo Mungu aliyenena naye ili basi anene nami angalau hata kama hatendi aniongeleshe tu nisikie sauti yake. Yuko wapi Mungu? Una maswali mengi ambayo unajiuliza pale, yuko wapi huyo Mungu? Asubuhi ya leo nahisi kuzungumzia tu mtu ambaye una maswali unajiuliza katika ndoa yako, yuko wapi Mungu? Katika ujana wako, yuko wapi Mungu? Katika huduma ambayo unaifanya, yuko wapi Mungu? Katika vyote ambavyo unavifanya, katika shughuli zako zote, yu wapi huyu Mungu? Wajiuliza pale, bado yupo kweli? Mpaka unafika mahali unasema ana exist kweli? Kwa sababu kuna mambo unapitia, unajiuliza. Wakati ulipokuwa unapanga kuoa, kuna udhibitisho Mungu alikuonyesha kwamba ukajua hii ni ishara kwamba Mungu yupo pamoja nami. Lakini imefika mahali daktari anakuambia blood group yako na yake, I don't know hivi tutokea wapi, ati blood group yako na yake haziingiani, kwa hivyo hamwezi pata watoto. Kuna venye, so si kwamba una shida, si kwamba ana shida, lakini blood group zenu. Kwa hivyo kumaanisha kwamba ili upate mtoto itabidi either mke wako alale na mtu mwingine ama wewe usiku tendo la ndoa na mtu mwingine ndio upate mtoto. Mungu aliyeruhusu mkae pamoja, yani hakujua? Hapana. Yuko wapi? Alikuwa wapi basi wakati huo? Alikuwa wapi? Naongea na mtu ambaye anasema, Victor, mimi nilipata kabisa confirmation, Mungu akanionyesha huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Mungu akanionyesha kabisa. Baada ya kunionyesha, nimefika katika ndoa, one year down the line nagundua hata haiku imemaliza mwaka, ilimaliza miezi 3, 4, 6, nikafikiria maybe naota, maybe mambo itabadilika. One year down the line things have not changed. Najiuliza, huyo Mungu kabisa alikuwa wapi? Hiyo uthibitisho nilipata, confirmation nilipata kutoka wapi? Unajiuliza maswali as in how now? Unajiuliza, unashindwa, suluhisho utapata wapi? Mbona akaruhusu uingie katika hali umeingia? Sasa unajiuliza, maana unajua umesema till death do you part, lakini kimeumana one year down the line unasema what will I do? God, where were you? Kuna watu ambao wana maswali mengi, na let me tell you, wakati mwingi, wakati unapokuwa na maswali, kuna uwezekano mwingi mkubwa sana Mungu asikujibu, kwa sababu unauliza maswali kwa sababu uelewi, unauliza maswali kwa sababu ya feelings, umekasirika. Ni kama pia unamkosoa Mungu amekosea. Lakini wacha nikwambie, unapomwona Gideoni alifika mahali Mungu akamjibu, akamwongelesha. Na asubuhi ya leo naomba kwamba Mungu aliyemwongelesha Gideoni, wakati unapouliza yuko wapi, akuongelesha asubuhi ya leo, akunenee, akupe suluhisho la hali ambayo unapitia, akutumie wewe kama basi chombo cha kupata hiyo suluhisho, iwe ni kwa familia yenu, iwe ni kwa sehemu yako ya kazi, iwe inahusu labda huduma, iwe inahusu afya yako. Mungu anene nawe asubuhi ya leo. Alivyonena na Gideoni ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maandiko yanasema habadiliki kamwe. Ndio alimuuliza maswali, ndio aliona Mungu yuko wapi, lakini huyo Mungu najua kwamba ana mpango mzuri nawe. Wacha akaingilie kati katika maswali ambayo yanakukumba, hali yoyote, maswali yote ambayo uko nayo, akapate kujibu. Of course Mungu ni wa ajabu. Wakati una maswali mengi hivyo, kuna uwezekano asijibu direct, anaweza akakujibu lakini indirect, whether direct or indirect. Wacha Mungu anipe jibu maswali ambayo ninao. Kwa nini? Kwa nini? Mungu nijibu tu, Mungu nisaidie nipate kuelewa, na zaidi nienende kwa njia zako, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Sijui nani nimezungumzia asubuhi ya leo ama nazungumzia asubuhi ya leo kwamba unajiuliza maswali, Katika huduma hii Bwana, najua uliniita mimi kabisa, nikauliza confirmation ukanipa, lakini mbona kanisa halikui? Mbona huduma yenyewe haisongi? Mbona vita napigwa left, right and center? Wewe ndio ulinituma katika kijiji hiki, wewe ndio ulinituma katika mji huu, katika estate hii, lakini napigwa vita. Mara sijui wananishtaki kwa napiga kelele kwa mtaa, mara wanafika mahali watu wanafika mahali wanasema mimi ni Illuminati, sijui pesa, mara hayo yote anasema kwangu. Mungu, kwa nini? Si wewe ndio ulinituma? Na naongea na mtu ambaye una maswali. Mungu ana kusudi njema nawe. Mungu ana mpango mzuri nawe. Usikate tamaa. Ni yeye na ni yeye atakutoa katika hali hii. Yeye ndiye aliyekuita katika huduma hiyo na ni yeye ndiye atakushindania. Mtu mmoja alisema kwamba God's will is God's bill. Kama ni mapenzi yake, basi ni yeye atagharamikia. Kwa hivyo usitie shaka. Amesema stand still and see the salvation of the Lord. Kwa hivyo tulia tu uone ukuu wa Bwana. Tulia tu, usiwe kulia zaidi, maana nakupa jibu kwa jina la Yesu Kristo. Naongelesha mtu ambaye unasema Mungu yuko wapi? Basi asubuhi ya leo yupo na anakutendea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ni wapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo. Feel free. Nambari unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49. Unaweza tumia pale, labda ni WhatsApp call, WhatsApp message, SMS ya kawaida, simu, ili tusemezane, ili tuombeane, ili tutiane moyo. Feel free kuitumia pale 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Au vile vile pia sema kwamba ningependa kuwa baraka kwako, kunywa kikombe cha kahawa, it is also allowed. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. God bless you. Make sure hujaondoka hapa kabla usubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu, just highlight and copy and share. Weka kwenye timeline yako, kwenye status yako na kadhalika, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Narudia tena, click neno subscribe. Kama umeandika subscribe, huja subscribe. Kama umesha subscribe, itakuandikia subscribed. Kwa hivyo wewe ni member. Kama huja subscribe, najua kuna watu wengi ambao wanatizama na huja subscribe. Usiondoke kabla usubscribe. Ni dakika moja tu and it's free, you are not charged anything. Kwa hivyo just click neno subscribe, copy the link and share. Na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click thumbs up, inamaanisha like, alafu hapa chini weka comment yako pale, sema amen, ni juzi unatizama ukiwa wapi na kadhalika, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Ndio kwa maswali yako auliza yuko wapi. Asubuhi ya leo anaenda kujibu kwa jina la Yesu Kristo, na zaidi ya yote anakupa suluhisho kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu yupo. Subscribe, eh? Subscribe. VMM hapa. Bye bye.